Karibu tena katika vipindi vyetu vya kweli za thamani za neno la Mungu kupitia chaneli yetu ya JI Gospel TV. Katika mfululizo wa mada zetu za kitabu cha Mwanzo, leo ninakuja na Mwanzo sura ya 5. Mwanzo sura ya 5. Kabla ya kusoma, nikualike tuombe. Baba wa milele, tunajikabidhi mikononi mwako. Ninaomba uwepo wako tunapokwenda kutafakari na kusikiliza sauti yako kutoka katika neno lako. Tufundishe na jina lako litukuzwe. Nimeomba kwa jina la Yesu, amina. Mwanzo 5:1. Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Siku ile Mungu alipomuumba mtu, kwa sura ya Mungu alimfanya. Mwanaume na mwanamke alimuumba, akambariki, akawaita jina lao Adamu siku ile walipoumbwa. Adamu akaishi miaka 130, akazaa mwana kwa sura yake, kwa mfano wake, akamuita jina lake Seti. Siku za Adamu baada ya kumzaa Seti zilikuwa miaka 800, akazaa wana waume na wake. Siku zote za Adamu alizoishi ni miaka 930, naye akafa. Seti akaishi miaka 500 akamzaa Enosh. Seti akaishi miaka baada ya kumzaa Enosh miaka 807 akazaa wana waume na wake. Siku zote za Seti ni miaka 912 akafa. Enoshi akaishi miaka 90 akamzaa Kenani. Enoshi akaishi baada ya kumzaa Kenani miaka 815 akazaa wana waume na wake. Siku zote za Enoshi ni miaka 905 akafa. Kenani akaishi miaka 70 akamzaa Mahalaleli. Kenani akaishi baada ya kumzaa Mahalaleli miaka 840 akazaa wana waume na wake. Siku zote za Kenani ni miaka 910 akafa. Mahalaleli akaishi miaka 65 akamzaa Yaredi. Mahalaleli akaishi baada ya kumzaa Yaredi miaka 830 akazaa wana waume na wake. Siku zote za Mahalaleli ni miaka 895 akafa. Yaredi akaishi miaka 162 akamzaa Henoko. Yaredi akaishi baada ya kumzaa Henoko miaka 800 akazaa wana waume na wake. Siku zote za Yaredi ni miaka 962 akafa. Henoko akaishi miaka 65 akamzaa Metusela. Henoko akaenda pamoja na Mungu baada ya kumzaa Metusela miaka 300 akazaa wana waume na wake. Siku zote za Henoko ni miaka 365. Henoko akaenda pamoja na Mungu, naye akatoweka, maana Mungu alimtwaa. Fungu la 25. Metusela akaishi miaka 187 akamzaa Lameki. Metusela akaishi baada ya kumzaa Lameki miaka 782 akazaa wana waume na wake. Siku zote za Metusela ni miaka 969 akafa. Lameki akaishi miaka 182 akamzaa mwana, akamwita jina lake Nuhu, akinena, huyu ndiye atakayetufariji kwa kazi yetu na kwa tabu ya mikono yetu katika nchi aliyoilaani Bwana. Lameki akaishi baada ya kumzaa Nuhu miaka 195 akazaa wana waume na wake. Siku zote za Lameki ni miaka 777 akafa. Nuhu naye alikuwa mwenye miaka 500. Nuhu akawazaa Shemu, Hamu na Yafeti. Sura hii ya 5 Ni sura inayozungumza habari ya uzao wa Adam. Uzao wa Adam. Jina Adam ni jina linalomaanisha mtu, neno la Kiebrania linalomaanisha mtu, ikiwa na maana ya mwanadamu. Adam alizaa watoto wengine ambao hawakutajwa baada ya kuwa ameishi miaka 800. Alizaa watoto wa kiume na wa kike. Miaka 130 baada ya kuumbwa anamzaa Seti, na Seti maana jina lake ni mbadala. Historia ya Adam inakoma akiwa na miaka 930. Hakuna popote panapotajwa juu ya kifo cha mke wake. Na ukitazama sura hii utagundua hata wanawake wengine pia hawakutajwa isipokuwa Hawa, ijapokuwa ni wanaume tu waliotajwa. Unaposoma sura hii kwa habari ya uzao wa Adam, habari ya uzao wa Adam. Kutotajwa kwao hakumaanishi kuwa hawana thamani yoyote mbele za Mungu. Hakumaanishi ya kwamba wao ni wa kubezwa. Ila hata ukitafakari utaona ya kwamba hata wewe bila mwanamke usingezaliwa. Ni mpango wa Mungu ya kwamba uzaliwe na umezaliwa kupitia mwanamke. Kwa hiyo wana uthamani wake. Mungu ana makusudi yake kutowatambulisha, sababu ambayo hatuwezi kuijua kwamba ni kwa nini wanawake wao hawakutambulishwa. Historia inaendelea kumuonyesha mtoto wa Seti, jina lake Enoshi mwenye maana, jina lake likiwa na maana ya mgonjwa wa kufa, wa kuoza. Huyu anakuja na baraka zake za mtindo wa maisha ya ibada, maana baada ya kuzaliwa kwake ndipo ibada inaanza kudumishwa. Historia yake inakoma akiwa na miaka 905. Mtoto wake aliyetambulishwa ni mmoja, jina lake ni Kenani. Anazaliwa mwingine Yaredi, ambaye baada ya miaka 62 anamzaa Enoki. Anamzaa Henoko. Henoko ambaye mimi naweza kumuita ni mtoto wa faida. Sikiliza, Biblia inatambulisha majina mawili tu kabla ya gharika waliotembea na Mungu. Inataja majina mawili tu. Jina la kwanza linapatikana katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4 ambalo ni Habili. Jina la pili ndilo linalokuja kupatikana katika Mwanzo sura ya 5 ambayo ni Henoko. Kwa hiyo utagundua ya kwamba wapo watu wawili tu wanaotajwa ya kwamba walitembea na Mungu katika Biblia. Haimaanishi kwamba wengine hawakuwepo, ila Biblia imenyamaza na majina yao hayakutajwa. Kwa kuwa imenyamaza, nami sina sababu ya kuvuka mipaka ya neno la Mungu. Ninakoma hapo. Mwingine ambaye ninatamani tuangalie habari zake kifupi ni mwanaume huyu Henoko, mwanaume wa faida, mwanaume anayetambulishwa kwamba alitembea na Mungu. Yeye alipoishi kwa muda wa miaka 65 alimzaa Metusela. Metusela maana yake au maana ya jina hilo ni gharika, ikionyesha ya kwamba baada ya Metusela kutoweka basi gharika itatokea. Ilikuwa ikimaanisha hivyo. Hata hivyo, kwa jina lake ilikuwa likishuhudia juu ya hukumu itakayokabili ulimwengu unaokuja, jambo ambalo lilikuwa ni gumu sana kwa watu kuamini.
Kwa sababu ukiangalia vizuri historia ya Biblia utatambua ya kwamba kabla ya gharika mvua ilikuwa hainyeshi kutokea juu, badala yake kulikuwa na chemchemi ambayo inatoka chini na ambayo ilikuwa inatia unyevunyevu, mazao yanaweza kustawi vizuri. Kwa hiyo kwa jambo hili ilikuwa ni gumu sana kwa wakazi wa ulimwengu wakati ule kuamini. Ndiyo maana unaweza ukaona ya kwamba ni Nuhu tu na familia yake ndio walioamini. Utakumbuka wakati Nuhu anazaliwa, hakuzaliwa peke yake, alizaliwa na wengine, lakini wengine hawakuamini isipokuwa yeye peke yake na nyumba yake. Henoko, mwanaume huyu alitwaliwa bila kuonja mauti. Utakumbuka Biblia ina rekodi watu wawili tu katika maandiko matakatifu waliotwaliwa bila kuonja mauti, mmoja akiwa ni Henoko na wa pili akiwa ni Eliya. Natamani siku moja niende mbinguni nikaungane pamoja nao. Katika historia ya maisha ya mwanadamu, Metusela anaripotiwa kuishi miaka mingi kuliko wengine. Yeye alikufa akiwa na umri wa miaka 969. Ijapokuwa hakuna popote ambapo Biblia inaripoti ya kwamba Metusela alitembea na Mungu au la. Mahali popote hapatajwi wala haripotiwi ya kwamba alitembea na Mungu. Jambo ambalo natamani tuangalie lingine, tunamwona Lameki baba yake Nuhu. Nuhu jina lake lina maana ya pumziko. Jina lake linakuja kuwa faraja kwa ajili ya ulimwengu unaohangaika, kuwa faraja na tumaini katika ulimwengu uliochoka. Sikiliza. Kwa wakazi wa dunia sasa inamaanisha kwamba sisi ni watoto wa mmojawapo kati ya Shem, Ham na Yafeti, kwa sababu utagundua ya kwamba hawa waliishi, waliingia ndani ya gharika, hawakufa. Duniani leo wote ni matokeo ya hawa wazazi watatu, Ham, Yafeti na Shem, ni matokeo ya hawa watu. Sura hii ni miongoni mwa sura za pekee sana. Adam. Habari ya uzao wa Adam unaweza kugundua kwamba ni jambo ambalo linatutia moyo kutunza historia. Historia zina umuhimu wake. Ninagundua jambo moja kwamba Biblia inaripoti, haijalishi ya kwamba hawa watu walifanya mema mbele za Mungu au walifanya mabaya mbele za Mungu, lakini wote wanaripotiwa kwa sehemu, inaweza kuwa funzo kwa ajili yetu. Jambo lingine ninaloliona hapa, hakuna mtu ambaye katika maandiko matakatifu aliitwa jina ambalo halina maana. Majina yao yote yalikuwa na maana. Wengine majina yao yalikuwa na maana zenye changamoto. Kwa mfano, utagundua kwamba Enoshi jina lake likiwa na maana ya mgonjwa, likiwa na maana ya mtu mwenye kuoza, likiwa na maana ya mtu wa kufa. Tunamwona Metusela jina lake likiwa na maana ya gharika. Tunamwona Nuhu jina lake likiwa na maana ya pumziko. Hakuna mtu hata mmoja ambaye jina lake lilikuwa halina maana. Hata leo tunapokuwa tukiita watoto wetu majina, tunapotamani tuitwe majina fulani, ni vizuri kujua maana zake, kwamba ni kwa ajili ya jambo jema au ni kwa ajili ya jambo baya. Tusiite kwa sababu tunaita, tunapaswa kuzingatia jambo hili katika maisha yetu. Lakini historia ya Henoko inavutia zaidi. Utagundua kwamba wapo wengi ambao Wametajwa katika maandiko matakatifu, lakini Henoko anatajwa kuwa mtu aliyetembea na Mungu, na mwisho wake anatwaliwa na anapaa kabisa kwenda mbinguni. Na hata leo Henoko bado yuko mbinguni, anakaa huko, hajawahi kuonja mauti. Hii inatufundisha jambo fulani leo. Yesu alisema jambo fulani ya kwamba kuna baadhi ya nafsi ambazo hazitaonja mauti. Henoko anasimama akiwakilisha upande wa nafsi za watu ambao hawataonja mauti mpaka Yesu atakapokuja. Mungu atujalie, Mungu atusaidie kwamba Yesu atakuja tukiwa hai au kwamba atatukuta baadhi yetu tumelala, lakini tunachopaswa kukifanya, tunapaswa kuendelea kumtumaini Mungu na kumfanya kuwa kiongozi katika maisha yetu. Jambo lingine ninaloliona katika habari ya utambulisho wa majina haya, wako watu walioishi miaka ya kutosha, miaka ya kutosha kabisa, lakini hakuna jambo lililorekodiwa ambalo ni jema waliolifanya. Kwa mfano, utagundua kwamba Metusela mwenye maana ya jina la gharika aliishi miaka ya kutosha kabisa kuliko mkazi yeyote wa dunia aliyewahi kuishi. Lakini utashangaa ya kwamba huyu aliyewahi kuishi miaka mingi kuliko kawaida, yeye ndiye ambaye haionekani kama kuna kitu chochote alichokifanya. Maana yake ni nini? Sisi tunapoishi hapa duniani tunapaswa kuishi kwa faida, sio kwamba tuishi tu alafu hata historia zetu zisirekodiwe kwa habari ya jambo jema tuliolifanya au kwa habari ya jambo baya. Mungu atujalie, Mungu atusaidie tuweze kujifunza jambo makini hapa kupitia sura hii ya 5. Ni kualike tuombe tunapohitimisha. Baba, asante kwamba umezungumza pamoja nasi. Tusaidie kuendelea kutafakari habari ya neno lako na kuendelea kuliishi. Tuandae kwa ajili ya ufalme wako, tuandae kwa ajili ya kutwaliwa kama ulivyomtoa Henoko mtoto wako aliyetembea na wewe. Tusaidie pia nasi tukatembee na wewe. Ninajua kwamba miongoni mwa mtazamaji yupo anayetazama lakini amekosa tumaini kabisa na furaha katika maisha yake. Yesu, kampatie tumaini, maana wewe ndiye tumaini la kweli. Kamsaidie aendelee kusimama na wewe. Nimeomba katika jina la Yesu, amen.